Hapa Mikumi kwa leo ni 44 na mgeni rasmi alisema hapa thamani yake ni bilioni 14.77, hivyo na kutoa wito kwa watumishi wa sekta nzima hii ya maliasili na utalii, wizara hiyo ambapo TANAPA ndio wasimamizi wakuu wa mamlaka hizi, kwamba magari haya yatumike kwa utunzaji mzuri. Utunzaji wake huo utarithisha watoto mambo mazuri, kwa sababu hizi ndio zana hizi katika kufanya kazi. Baada ya hapa kutakuwa na picha ya kumbukumbu. Nitakudodosea baadhi ya dondoo ambapo mgeni rasmi amezitaja hapa kama ujumbe katika hadhara hii. Kubwa zaidi ni sensa, bado siku 6, wananchi wakitakiwa kujitokeza hapa Mikumi, lakini na Tanzania kwa ujumla kujitokeza kwenye zoezi hilo muhimu kabisa la nchi hili, ili mipango iweze kuwa. Mbona na wenyekiti wa bodi za mamlaka mbalimbali pale hifadhi, Mabeo hapo mstaafu umemuona vile vile, na wengineo vile vile wapo hapa, huku picha ya kumbukumbu ikihitajika hapo. Tayari kabisa kukata utepe. Naam, tayari ameshakata makamu wa rais. Hii ni ishara kwamba magari hayo tayari yameshakabidhiwa, wakipiga makofi hayo, huku brass band hiyo ya jeshi la uhifadhi TANAPA ikifanya yake hapo, ishara hiyo kwamba mambo sasa ni mazuri, na ufunguo huo sasa ukipelekwa hapa tayari kwa magari ambayo vitanufaika kwa sababu vipo karibu na maeneo hayo ya hifadhi. Moja kati ya faida ambazo zitapatikana kwa wakazi wa vijiji hivyo ni elimu vile vile. Mradi huu wa REGROW utatoa vile vile huduma ya gharama za elimu, lakini mambo ya kiuchumi, sekta hizo kuboresha, kuna kilimo umo umo. Kwa hiyo wakazi hawa wa vijiji, uwekezaji huu utanufaika sana. Mifano magari hayo, bila shaka akiuliza maswali hapo kuhusiana na magari haya, sijui kama ataingia kwenye gari hilo, tutaona hapo. Lakini Dr. Philip Mpango amezungumzia matokeo bora kabisa ya Royal Tour, filamu ile ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa mhusika mkuu, huku kwa sasa serikali iko na mpango wa filamu nyingine ambayo hiyo ya Royal Tour. Tusikilize hapa maelezo juu ya gari hilo.
Lipo kwa ajili ya kusaidia shughuli za kiuhifadhi na kukuza sekta ya utalii. Gari hili lina vifaa baadhi vya kuweza kusaidia shughuli za kiufundi na kuweza kutoa rescue kwa watalii wetu wanaokwama wakiwa ndani ya eneo la hifadhi, na pia ni kwa ajili ya kulinda na kuboresha magari haya leo ambayo umeweza kushiriki katika hafla hii. Mbele yako upande wetu huu wa kulia kuna tanki mbili tunaziona hapo, ni kwa ajili ya gas welding. Zitamsaidia fundi kuweza kufanya shughuli zake za uchomeleaji na uungaji wa vyuma pale gari linapokuwa linahitaji huduma hiyo. Mbele yake kuna mtungi wa gesi ambao mtungi ule una oksijeni kwa ajili ya kujazia matairi. Pale anapokuwa amepata pancha, kompresa hiyo itatumika kujaza na kuweza kuondoa tatizo hilo. Mbele pale kuna toolbox ambayo lina seti ya spana mbalimbali ambalo itamsaidia fundi kuweza kufanya kazi zake kwa urahisi na kuweza kusaidia kuliko kuleta gari lirudi karakana, litatengenezewa huko huko litapokuwa limepata tatizo. Mbele pale kabisa tunaona kuna mapipa. Mapipa yale unayoyaona pale mheshimiwa, yale mapipa ni yana vilainishi vya magari. Vilainishi hivyo vitasaidia katika kufanya servisi za magari ambayo tupo nayo hapa na magari mengine ambayo tunaendelea kuyatumia. Na katika upande wangu huu hapa wa mwanzoni tuna jenereta ambayo jenereta hii itatumika kama chanzo cha umeme katika shughuli zote zitakazokuwa zinafanyika ndani ya gari hili. Gari hili litatumia jenereta hii kwenye mashine zake za power tool kwa ajili ya kumsaidia fundi kukata, kuunga. Pia itamsaidia kwenye arc welding, mfumo wa kuchomelea, na litamsaidia pia Kwenye taaluma yake asiweze kukwama. Mbele tunapoona pale ni ile ni benchwork, ambayo ile benchwork ni inamsaidia fundi kufanya shughuli zake akiwa kama vile tu yupo karakana, akiwa anaendelea na shughuli zake. Ataweza kufanya kazi zake za mikono ambazo zinaendana na ufundi. Chini ya hiyo workbench kuna machine tools zilikuwa zimehifadhiwa humo kwa ajili ya fundi kuweza kuendelea na kazi zake. Kwa kule mbele kabisa, huu mtungi wa mwisho una grease gun, ambayo grease gun ni kwa ajili ya kumsaidia fundi kuweza kuyaservice magari kwa kuyapa grease, kuweza kuyatunza katika ubora. Juu tuna crane pale inayomsaidia fundi kuweza kulifti vitu ambavyo yeye binafsi hawezi kuvilifti. Kwa hiyo inakuwa ni mashine rahisishi ya kazi ya fundi. Kwa ujumla, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili gari litasaidia kwa mafundi katika miradi yote ambayo ipo na kusaidia shirika na taasisi kwa ujumla katika kuboresha shughuli zake za kiutalii na taaluma ya kiuhifadhi. Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Nataka nipande huko juu.
Tunakuruhusu kuchungulia. Kusogea na kuchungulia tu lakini. Ndio.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais, sasa tunakukaribisha ili tuweze kupata picha ya kumbukumbu. Meza kuu watakaa kwenye viti, lakini wanaoanza kwa zoezi hili la picha ni wenye viti wa bodi na masisi kutoka taasisi zote za jeshi.
Mtazamaji, sasa kinachofuata hapo baada ya makamu wa rais kukagua magari hayo, ikiwa ni gari moja la mfano, na tuliona pale akifurahi na kutoa pongezi magari hayo. Sasa kinachofuata ni picha kumbukumbu hapo na viongozi mbalimbali, wenye viti wa bodi za mamlaka hizi na viongozi hao wa wizara, ambapo leo ni tukio hili la kihistoria. Yalisha kutolewa magari kadhaa kwa baadhi ya hifadhi, lakini leo hii ni mengi zaidi hapa 44, na mpango ni ile magari 300 kwenye mradi huu. Nilikwambia kuhusiana na Royal Tour ambayo imeleta faida kubwa sana na mpango wa serikali kuendeleza katika kutoa filamu nyingine na mambo kama haya. Ushawishi kama huu utaweza kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza hapa. Tulisikia hapa makamu wa rais akitoa wito kwa wawekezaji hususani wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba wanawekeza masuala ya hoteli zile kubwa na za kati vile vile, ili watu wakija katika hifadhi hizi waweze kulala kwenye hata wenye vipato vya kawaida pia.
Karibuni kwa picha ya pamoja. Wakati huo kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii na wabunge wote waliofika kwenye tukio hili wajiandae kwa picha ya pamoja. Kamati ya
Picha hiyo kumbukumbu nikumbusha pia ujumbe mwingine hapa, utunzaji wa mazingira vile vile ni jambo muhimu. Kwa hiyo wakazi wa maeneo haya vituo vya utalii wakitakiwa kutunza haya mazingira ili vivutio viendelee kuishi milele kwa milele. Kwa sasa hapa hifadhi hii kwa mwaka 2021-2022 ni watalii 66 69,000, ikiwa ni ongezeko kutoka 46. Basi mpaka kufikia hapa tunafikia tamati ya matangazo haya. Hafla hii ya ugawaji wa magari ama maroli kwa TANAPA ambayo itaenda kwenye hifadhi nne ambazo zinanufaika na mradi huu wa REGROW, ambapo makamu wa rais ndiyo mgeni rasmi na tukio likimalizika hivyo kwa picha kumbukumbu. Mimi ni Halid Gangana, kwa niaba wote tunashukuru sana. Nirudishe matangazo haya studio zetu za Mikocheni hapo Dar es Salaam, kwako Shinuna Saidi kwa ajili ya utaratibu wa vipindi ama matangazo mengine.